Haleluya. Sema amina amina. Haleluya. Tunaenda kuongea kidogo tu, maneno mafupi ya Mungu yatakuwa baraka kwetu, lakini pia naomba Mungu akupe usikivu mzuri. Kitabu cha Waebrania 12. Nianze mstari wa 28 na wa 29. Mstari unasema wa 28 na 29, jambo nataka kulizungumzia, Mungu wetu ni moto ulao. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza, pamoja na unyenyekevu na kicho, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Narudia mstari wa 28 muweze kuipata maana ya kwa nini Mungu anakuwa moto ulao. Anasema basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza, pamoja na unyenyekevu na kicho, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu aitwe moto ulao? Kwa nini Mungu awe moto? Twende tukatafute pia eneo lingine, twende tuangalie kwa nini anakuwa Mungu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen na mimi. Tunapoenda kwenye kitabu cha Kutoka, praise God, hallelujah. Tutakwenda kumgundua Mungu kwetu ni moto ulao kwa sababu kuna mambo ambayo tutayapokea katika hilo neno yatatufundisha kwamba ule moto uko katika eneo lipi. Amen. Amen. Maana anapoitwa Mungu ni moto ulao, lazima kuna eneo linalomuhusu. Amen. Mambo ambayo katika hilo Mungu anajiita ni moto ulao. Amen. Nianze mstari wa 23 kitabu cha Kutoka 20, Kumbukumbu ya Torati 24, I mean kitabu cha 4 mstari wa 23 na wa 24. Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 23. Jihadharini nafsi zenu msije mkasahau agano la Bwana Mungu wenu alilofanya nanyi mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano. Jihadharini msije yani Mungu amefanya agano nasi na msije mkajifanyia sanamu ya kuchonga, kwa maana hiyo mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Maneno haya mawili yameanza kuingia tena. Mungu ni moto ulao kwa sababu Mungu ni mwenye wivu. Amen. Kule kwenye anaposema hapa Mungu msije mkalisahau agano lake alilofanya nanyi mkafanya sanamu ya kuchonga. Ina maana Mungu anatafuta kile tulichokisoma kwenye Waebrania. Naomba turudi kwenye Waebrania tena kwa dakika moja. Nataka tuunganishe vitu viwili mara moja. Haleluya. Alafu niende kuelezea kwa nini maneno haya yameingizwa hapa. Anasema kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo mtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Kule anasema tusije tukashindwa kulisimamia agano alofanya na sisi na kuitengeneza sanamu nyingine. Tusije tukatengeneza aina ya miungu mingine. Huko anataka tumfanyie Mungu ibada yenye kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu ni Mungu moto ulao. Kwenye Kumbukumbu ya Torati anasema kwa kuwa ni Mungu ni moto ulao na ni Bwana Mungu mwenye wivu. Sasa eneo La moto ulao na wivu, lazima kuna sababu. Kuna vitu vinaingilia nafasi ya Mungu. Amen. Kuna vitu vinataka kuchukua nafasi ya Mungu ndani ya mtu. Na hivyo vitu vinataka kumfanya Mungu aone wivu. Na ana wivu kwa sababu, ana wivu kwa sababu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waisraeli alifanya wivu kwa sababu alitumia gharama kubwa kuwatoa katika nchi ya utumwa. Akawatoa katika mateso. Akawachukua awaingize kwenye nchi ya ahadi. Sasa hiyo hali aliwalisha na mana jangwani. Nguo zao hazikuchakaa, miguu yao haikuvimba. Walifukuza majeshi ya nchi nyingi. Walitembea miaka mingi jangwani, wala hakuna hata mmoja ambaye hakupata chakula. Hawakulima wala hawakupanda, lakini Mungu aliwatunza. Sasa Mungu anasema, angalia, mjihadhari, msije mkatengeneza aina nyingine ya miungu mkaichukulia kuiabudu ikapata nafasi maishani mwenu katika mioyo yenu. Maana mimi ni Mungu mwenye wivu, ni moto ulao. Sasa hali hiyo Mungu anataka kujionyesha, lakini si kwenye sura nzuri, lakini anaonyesha wivu wake. Wivu wake ni moto ulao, ataenda kuteketeza. Moto kazi yake ni kuteketeza. Sasa haya maeneo nilipoangalia katika roho, ninaona kwamba anazungumzia haya sio kwa wasioamini, anazungumzia kwa sisi tulioamini. Amen. Angalia msije mkafanikiwa. Amen. Angalia msije mkapata pesa nyingi. Angalia msije mkafungua biashara zikastawi zikawa nzuri. Angalia isije ikawa ni ndoa. Umeipenda mno alafu ikachukua nafasi ya Mungu. Isije ikawa ni pesa ukazipata zikachukua nafasi ya Mungu. Maana hiyo ni ibada ya sanamu. Isije ikawa ni biashara yako au watoto wako wakachukua nafasi ya Mungu ndani ya mioyo yenu. Maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, ni moto ulao. Kile ambacho kitaingia kuchukua nafasi ya Mungu kitapitia mahali ambapo kikianza kuteketezwa, usianze kusema ni shetani anateketeza. Hello? Nina hofu ya vitu vinaweza vikaanza kuteketezwa kwenye maisha ya watu. Wengine wakaanza kukimbia kwenye maombi kwenda kukemea pepo, kumbe sio pepo, vimechukua nafasi ya Mungu ndani ya maisha ya watu. Jihadharini, msimtie Mungu wivu. Chochote unachokiona ni kizuri kwako kisichukue nafasi ya Mungu. Sema kwa sauti amen. Kuna hatari leo watu wamejaa kwenye nyumba za kuombewa wakitamani kwamba wafanikiwe kama walivyofanikiwa zamani, lakini hawezi kufanikiwa kwa sababu hakuna upako utakaozima moto wa Mungu. Amna. Hakuna maombi yatakayozima moto wakati Mungu anaanza kuteketeza ile biashara wanayoitumainia. Mungu anazungumza na waliookoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usishangae ukiona kwamba ulikuwa juu lakini sasa uko chini, kwa sababu umemtia Mungu wivu, umeiona kazi yako ni bora kuliko mambo ambayo Mungu alisema nataka nione ibada kwako. Mungu anataka ibada kwenu. Ana ufalme usiotetemeshwa. Haleluya. Haleluya. Sitaki kushangaa. Kuna wengine wameziabudu ndoa zao. Kuna wengine wameabudu mambo wanayoyafanya. Kazi yangu ni nzuri na sitaki iharibike, kwa hiyo mtumishi sina nafasi. Kwa hiyo mtumishi hata pale kazini kwangu sitamani niache, kwa sababu mtumishi nikifunga tu biashara pale kazini kwangu nitapata hasara. Kwa hiyo ibada leo sijaweza kufika. Mimi nasema hivi, kuna mahali sio pepo atakuja, Mungu mwenyewe anakuja. Mungu mwenyewe anakuja. Na akija ni moto, atateketeza. Na mimi nitafurahi vitu vingine viteketezwe ili ushushwe chini, ushushwe hasa. Mnajifanya Mungu sio wa maana. Ulipokuwa maskini ulikuwa unaomba, ulipokuwa hauna ulikuwa unafunga, ulipokuwa huwezi ulikuwa unamlilia Mungu sana. Sasa amekuinua juu, Mungu ameanza kuwekwa pembeni, zile baraka zimechukua nafasi ya Mungu. Sasa saa nyingine Mungu kwa sababu ana wivu, wivu wake ni upendo kwako. Anaona okay, nisije nikampoteza huyu, wacha niviharibu hivi. Anakuja kama moto dukani, choma vitu. Anakuja kama moto, anachoma kila rafiki. Wanakuona wewe ni mchawi. Halo. Geukia jirani yako mwambie, angalia utaangamizwa. Na vile vitu unavyovitazamia havitakuwepo. Haleluya. Wakristo nyie niangalieni kwa macho, niangalieni vizuri. Mioyo yenu isije ikashikwa na hivyo vitu, Mungu akakosa nafasi ndani yenu. Mungu asije akakosa mahali pa ibada ndani yako. Akija tu kwenye moyo wako akakuta kuna magari, kuna nyumba. Haleluya. Kuna kapesa umekapata kana mtaji wa karibia milioni 20. Unasema Mungu amenibariki lakini sina nafasi kanisani, nilikuwa mwimba kwaya lakini sina nafasi. Kumbe Mungu alikupa hizo pesa ukiwa mwana kwaya, huna kitu. Akaanza kuimba. Sasa umeacha kuimba, anaangalia tu, ana wivu. Ni heri wivu wa kwangu mwanadamu, maana mimi sio moto ulao, lakini wivu wa Mungu. Baada ya muda tutakuona huyo chini ti, huna kitu tena sasa. Na unaanza kupiga kelele, unajua wachawi wamenifuatilia, oh hawanipendi, walionea wivu, nguvu za giza, jirani yangu, yule mama, yule baba. Okay, piga kelele zote, omba. Nenda kachukua mafuta upakwe, nenda kachukua chumvi. Kumbe ni Mungu mwenyewe amekuja ameteketeza. Piu. Mtakoma. Alafu tutakuona tena kanisani hapa jioni, baba, baba. Mungu anasema Yesu umeshakuja, maana vile vitu vimeteketea. Na Mungu haangalii una mali ngapi, si ndio yeye anatoa? Sasa kama itachukua nafasi yake, viishe. Tukuone hapo unaimba tena. Haleluya. Haleluya. Ninachoongea si kwamba mimi ni mgeni kwenye hili kanisa, ndio nimeanza na nyinyi hapa. Ninawafahamu Wakristo hapa. Leo hatuna hapa, saizi wako kwa kijiweni. Wanasema oh, kuna kazi leo nimepata mahali, ngoja nikafanye. Italiwa fu. Na naomba moto ushuke. Mungu ni moto. Shuka. Maana watu wamezarau ibada, wamezarau neema waliopewa. Walipokuwa ni wahitaji hawana nyumba, walikuja wakiomba, wakapewa nyumba, wakajenga vizuri. Leo huwaoni kwenye ibada, leo huoni kanisani, leo huoni kwenye kazi walikuwa wanaifanya ya Mungu. Leo wanasema hey, mtumishi, unajua niko busy. Mimi nasema kuwa busy, lakini nimegundua kuna kitu moja, Mungu ni mwenye wivu. Nakwambia hivi, utaombewa, utaenda kwenye maibada yote, utatembea kwa manabii wote, utatembea na chumvi, utatembea na udongo, utatembea na chupa ya mafuta, utatembea na chupa ya maji, ili kukomboe biashara irudi tena, kazi yako irudi tena. Haitarudi mpaka umeshushwa pale. Sio udongo itakaye kuokoa, sio mafuta atakaye kupaka watu. Haleluya. Na ukitaka Mungu asionekane mwenye wivu, endelea kufanikiwa sana, endelea kumtumikia sana. Ukitaka Mungu asiwe mwenye wivu akawa na moto, endelea kumpenda kwa moyo wako wote. Hakikisha kwenye kazi zake upo, hakikisha kwenye ibada yupo na wewe. Yaani usije ukatoroka. Mimi najua, mimi si nimeoa. Si mke wangu yule pale. Sasa hebu chunguza kwenye ndoa. Wewe mwanamume, wewe mwanamke, hamna wivu? Uone mke wako ameshikwa na mtu au mume wako. Kwa bwana mmoja aliniambia, nilipomwona mume wangu amechukuliwa na mwanamke fulani, yule nikimwanga, ni mwanamume. Mwanamume anasema nilipogundua mwanamume fulani amemchukua mke wangu, yule mwanamume nikimwangaliaga hivi jinsi alivyo na nguvu, namuogopaga, nakimbiaga mwenyewe.
Wamama mpo eh? Hakuna watu wenye wivu kama nyie. Si nimeonaga? Uko tayari kuvua nguo zote upigane na aliyechukua mume wako. Ngumi, teke, tutaokoka baadaye. Lakini hapa huyu atanijua. Huo wivu mnao. Mke wangu ana wivu kuliko kawaida. Na mimi sana. Lakini wivu wake hauna moto ulao. Huyu wa huyu ana moto. Msicheze na huyu. Haleluya. Ninyi mnafahamu, nilikuwa hata na mimi mwenyewe sina hela. Sina chochote. Nilikuwa naishi nyumba ya kupanga. Naomba, ndugu, ninaomba, napiga, lakini ukiniita kuhubiri siachi. Naenda kijijini, naenda porini kabisa. Masai porini kwa Wamang'ati kabisa. Nilikuwa najua tu kwenye hii neema nitamtumikia Mungu. Haleluya. Sintaacha. Unaenda huko hata sadaka upate, umepewa kuku hawa. Unarudi na kuku unafurahi. Nimepata kuku. Mungu aliponiona nimetulia kwenye hiyo neema, akaniongezea baraka. Akaniongezea na nyingine. Hapa leo nilipofika sio kuku tu, ninaweza nikasafiri na ndege, ninaweza nikasafiri na gari langu, ninaweza nikaenda popote duniani. Lakini nataka nikwambie hivi, hakuna mahali kijijini nikiitwa leo nakataa. Hamna. Hamna. Hata hii wiki Joshua huyu hapa. Tumetoka hii kipindi tunafunga mikutano kwa ajili ya tangazo la serikali. Tumetokea kijijini sana. Kijijini wahubiri wakubwa hawawezi enda. Kijijini kabisa. Na hata huu mwezi wa mwisho tukiondoka mwezi huu wa 7 si mwishoni, mwezi wa 6 mwishoni, tunaenda kijijini mno. Mno mno mno. Kule ambapo hapa hakuna hata mtu mwenye pesa, lakini unasema kwa sababu sina Mungu mwingine, nina huyu ameniambia nikafanye kazi yake, sintaacha kufanya kazi yake. Eti nikakaa nikatanua na magari, nikatanua kwenye nyumba yangu, ninaangalia DSTV, alafu nina watoto wameenda Ulaya, nikasahau nafasi yangu kwa Mungu. Vitaliwa. Sasa Mungu amenifundisha ili nisipoteze, nisije nikaharibu, nisije nikaangamie na hawa wanaoangamia. Wacha niendelee kumpa nafasi yake ya kwanza ndani ya maisha yangu. Na mimi nakwambia hivi, nawaeleza ukweli. Kama ukiniona nazidi kuinuliwa, ujue nimeshuka sana. Mungu anataka kunyenyekea na kuwa na kicho, yani moyo wako ushuke sana. Hata kama una kila kitu duniani, una kila utajiri, nyenyekea, mpe ibada yake. Nyenyekea. Viburi viondoke, majivuno yaondoke. Sema amina, amina. Mungu ana wivu. Kwa kuwa ananipenda, kwa kuwa ameweka agano na mimi, na mimi sitaichukua nafasi ya kuabudu vitu vingine. Nitamtegemea yeye, nitazidi kushuka, nitazidi kumwomba, nitazidi kumtaka sana, nitajifunza sana, nitamuomba sana. Kwa sababu anapenda fellowship na wewe. Anapenda. Jana nilimpigia mke wangu, honey, honey, I love you. I know I love you too. Sina kaa naye kila siku. Hallelujah. Akaniambia I love you too. Nikamwambia nimekutumia 100,000, akasema thank you. Akafikiri ni ya chakula, nikamwambia hapana, kajipambe. Nikamwambia kajipambe, akafurahi. Kwa sababu ni mwanamume, nataka natunza kitu changu, nikisha kitunza si nitakuwa na wivu nacho. Kwa hiyo Mungu akikutunza ana wivu na wewe. Akikupa afya ana wivu na wewe. Akikupa ndoa ana wivu na wewe. Akikupa watoto ana wivu na wewe. Akikupa biashara ana wivu na wewe. Lakini usije ukauondoa moyo wako ukaenda pengine. Jihadharini. Mimi sikubali kuwa maskini duniani. Mungu akateketeza vitu vyao. Hakuna mchawi atateketeza. Mungu anakuja kama moto ulao. Si nimeona wahubiri wenzangu wengi walikuwa na injili nzuri, walikuwa wako maskini, walipofanikiwa tu vikaanza viburi, wakaacha ibada, viliteketea. Na wafahamu wa Kristo hapa kanisani Walianza vizuri maskini, wakafanikiwa, wakaenda vizuri, alafu ghafla wakaanza kukatiza ibada, katiza ibada. Mimi nafikiri basi hata wameenda mahali pengine nimshukuru Mungu. Amen. Maana ni vizuri hata kama huji hapa, nenda mahali fulani ukaabudu, kuliko ukalale nyumbani, ukalale nyumbani. Sijisikii kwenda kanisani. Ah, okay. Ngoja basi. Ngoja. Vikianza kuliwa na, si mnakumbukaga ile ya Yona? Aliambiwa aende wapi? Ninawi. Ni Yona? Si ni Yona? Alafu akajaribu kukimbia. Akaingia kwenye meli aende Tarshishi. Kule kule akaonekana ni huyu. Naye akasema nitupeni kwenye maji kuliko niende Tarshishi kuwahubiria wale jamaa walikuwa wanatutukana. Wale jamaa walikuwa wanatulaani wale. Sasa ni heri nife kuliko nikawaombee, nikawaambie toba wapate. Bado Mungu kumbe anawapenda wale jamaa, akalazimu alete samaki, meze Yona, tapike kwenye bahari ya Tarshishi. Watu wa Tarshishi wako beach, wanastarehe. Mara anamwona ile samaki hilo, likamtema mtu. Hey, huyu mtu ametemwa na samaki, yuko hai. Akawa ni magazeti yote, vyombo vyote vya habari vya mji wa Tarshishi vikafikia habari kwamba kuna mtu ametapikwa na anatembea na anasema tutubu. Mfalme akasikia. Wakavaa magunia, wakatubu, wakasamehewa. Yona akakasirika, kwa nini wamesamehewa? Maana Mungu alitakiwa achome huu mji wa Tarshishi kwa kuwa wanatulaani sisi Wayahudi. Kwa hiyo kwa nini wanasamehewa? Ikafika mahali Mungu akamwambia, mimi ni mwenye huruma, nilitaka watengeneze, sitaki kuwateketeza. Lakini sasa Yona akachukia, akaenda sio akalala wapi? Alafu kikaota nini? Kikampa ukivuli. Kinaitwa nini? Utando ndio nini? Pakatokea kakitu kakaota kama mti. Kagafla. Halo. Kagafla kazuri kakamletea kivuli. Yona kaona hewa baridi. Raha kweli hapa. Na kausingizi kakamjia. Mungu akajua, oh, wewe umeona raha kwenye hiyo, lakini kwenye kazi yangu hukuona raha. Mimi nipo samehe. Sasa akatuma buu. Sio shetani, Mungu akatuma buu. Buu hata sijuagi ni mdudu gani. Buu akaanza kula ule mti. Yona hana habari kuna buu limetumwa. Angalia, buu lisitumwa kwenye nyumba yako. Buu lisitumwa kwenye kazi yako. Likaanza kula kile unachokitegemea kikupe uvuli. Yona aliposhangaa ubuu umeliwa, sijui umekauka, sijui umeliwa. Jua kali linampiga hapa. Akakemea, akaomba, akafunga, sijui. Mungu akamwambia, una hasira na buu, una hasira na mti nilioupandikeza hapo, ambao wewe haukutolea jasho, ni mimi nimeupanda mwenyewe nikupe kivuli, lakini bado hujanijua kwamba mimi ni Mungu mwenye rehema kwa wale wenye dhambi waliotubu. Kuna watu wanafunikwa na Mungu hivi, halafu hawajui Mungu amewafunika, wanafikiri ni akili zao. Sasa ngoja nikwambie, buu linaweza likaja likaula ule mti unaotegemea, kale ka biashara, kale ka kazi kako. Nataka umheshimu Mungu, maana ni mwenye wivu. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa roho yako na kwa nguvu zako zote. Maana yake anataka aone upendo na unyenyekevu na kichwa katika ibada kila wakati na wewe. Hallelujah. The other side, sitaki nisahau. Mungu ni mwenye wivu. Sema ni mwenye wivu kwa ajili yangu. Sema tena, ana wivu kwa ajili yangu. Wivu wa namba 2 wa Mungu uko hapa. Na mimi huo naupenda pia zaidi. Sema amina, amina. Kwa kuwa Mungu amekupenda mno. Sema nimependwa. Anasikia vibaya kama yeye alimtuma Yesu ili ufanikiwe, ili uishi vizuri, ili uwe na raha, ili uwe na chakula, uwe na mavazi, watoto wako wasome shule nzuri, lakini hauwezi. Mungu naye anasikia, mbona jirani yake pale ndo anafanikiwa? Mbona yule fulani mlevi ndiye anafanikiwa? Mbona yule muovu pale ndiye anafanikiwa? Huo nao unampa Mungu wivu. Sasa ili mimi na wewe tuweze kumpa Mungu wivu, inabidi turudi kwenye ibada, alafu Mungu aangalie wanaofanikiwa kwa nini ni waovu na mtoto wangu yuko pale hafanikiwi. Wivu wa Mungu unyanyuke uende kwa wale ambao wanafanikiwa zaidi yako, na wewe ni mwana wa Mungu, alafu aende kule kama moto.
Ngoja nifungue Naumu. Naumu sura ya 2. Nimemaliza lakini. Haleluya. Sema amen, amina. Naumu kitabu chake cha pili kinasema hivi, kuanzia mstari ule wa nianze mstari wa 7, lakini naenda pale kwenye mstari wa 9 au wa 10. Anasema hivi, wa 7, Husabu naye amefunuliwa, anachukuliwa na wajakazi wake wanalia kama kwa sauti ya ua, wakipiga piga vifua vyao. Lakini Ninawi tokea zamani amekuwa kama maji, kama ziwa la maji, ila hata sasa wanakimbia. Simameni, simameni, lakini hapana hata mmoja atazamaye nyuma. Chukueni nyara za fedha, chukueni nyara za dhahabu, kwa maana ni akiba isiyoisha, fahari ya vyombo vipendezavyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi ya Ninawi kulikuwepo na Wayahudi wanaotamani Mungu awabariki, lakini wakati Mungu anataka kuwabariki hawezi kukubariki bila kwenda kwa mchawi wako. Haleluya. Lazima aende kwa yule ambaye ameshika milango ya uchumi, wewe usifanikiwe. Sasa kienda huko ili akubariki, anaanzaga kupiga huko. Wivu wake unaenda na moto ulao kuteketeza kwa maadui zako. Kwa hiyo Ninawi ilikuwa ni nchi yenye utajiri, ni nchi kama maji yaliyojaa kwenye ziwa. Lakini watu wa Mungu ni maskini. Watoto wa Mungu hawana uwezo wa kujenga, hawana fedha, hawana chochote. Ni wahitaji waliochakaa kabisa. Sasa Mungu alipoona watu wake wanamtaka, wanamtafuta, wanamuomba, amen, wanalia na kutafuta uso wa Mungu. Sasa Mungu akashuka Ninawi, na hatua ya kwanza akaanza kuwapiga wenye vitu, akaanza kuwapiga wachawi, waabuduo sanamu. Haleluya. Wivu wa Mungu ukaanza kuingia kwenye hayo maeneo kuwateketeza watu wabaya. Wakati Mungu anaenda kupiga wale watu wa Mungu waliokuwepo ndani ya Ninawi, badala na wao watulie mbele za Mungu, wakaanza kuogopa, wakakimbia. Wanapokimbizwa maadui na wao na watu wa Mungu wanakimbia. Sasa Mungu akaona hao watu wa Mungu tena mbona nao wanakimbia? Akaanza kupiga tena kelele, msikimbie, simameni. Waovu wakikimbia, mwenye haki anatakiwa astawi. Sasa mwenye haki naye anaonekana anakimbia. Ikabidi Mungu tena arudi aseme, simameni, simameni. Kwa nini tusimame? Mchukue nyara. Waovu wanakimbia, wameacha fedha na dhahabu. Wacha uwivu wa Mungu uende kwenye maisha yako sahihi. Kila mtu aliyesimama mbele yako anayeonekana na stawi na anatumia nguvu za uchawi, Bwana aingie kwenye eneo hilo, aanze kuteketeza kila nguvu za uchawi, kila roho za mizimu, kila roho za kila aina ya pepo anayesimama kinyume na wewe, alafu anazuia baraka zako. Wacha Mungu sasa aelekee kwenye milango ya wanaokuchukia. Wivu wa Bwana unaoteketeza. Lakini anasema hivi, chukueni nyara. Wivu wa Mungu unataka ufanikiwe. Sema amen, amen. Wivu wa Mungu unataka nini? Ufanikiwe. Akawaambia hivi, tekeni nyara, chukueni nyara za fedha. Mwambie mwenzako, lazima fedha nichukue. Anasema chukueni nyara za dhahabu, kwa maana ni akiba isiyoisha, fahari ya vyombo vipendezavyo. Sikiliza hii lugha. Mungu anataka pale nyumbani kwako mtu akiingia aanze kuvua viatu nje. Fahari ya vyombo, yani unaweka carpet pale ndani kama ni mpenzi wa carpet, au unaweka tiles kama ni mpenzi wa tiles, kama ni mpenzi wa television unaiweka ile TV inayokaa kwenye ukuta, ile nyembamba. Achana na ile TV ya mgongo, imeishwa na wakati. Fahari ya vyombo vipendezavyo. Ukiona kikombe cha chai kimevunjika kidogo hapo juu, kakitupe.
Mungu alete chombo kizuri. So unakunywa chombo cha chai kina mapengo, kile kijimkono cha kushikilia kimevunjika, tupa hiyo. Mungu anataka uchukue nyara ya vitu vipendezavyo. Hata akiingia mgeni anaona uvivu kuondoka, anakaakaa tu, anakaakaa, anaona uvivu kuondoka. So nyumba zingine mgeni akija anakaa tu nje, nilikuwa napita tu nasalimia, karibu ndani, nitakuja siku nyingine. Lakini weka vitu vipendezavyo. Kabla hujamwambia karibu ndani, ameshavua viatu. Sema amen, amen. Sema amina, amina. Hallelujah. Sema amen. Sema kuanzia leo nateka nyara. Maana wivu wa Bwana umeenda kwenye nyumba za maadui kuwanyang'anya haki yangu. Linatakiwa lisofa seti likae pale. Amen. Na nyinyi wamama hapa mko warembo. Linatakiwa ukilikalia likochi la nyumbani kwako upendeze. Sasa unakalia kochi yenyewe kagodoro kameshatimia chini. Kanaomba rehema. Kagodoro kenye kanaomba rehema. Lini jamani mmenikalia mpaka nimechoka? Ninatangaza baraka za Mungu zisizoisha zianze kuonekana kwako. Sema kwa sauti ya amina. Mimi nilikuwa na makochi yamekaa hivi mpaka nikasema, mama. Mama anapambana na mimi tutoe. Nilikuwa sitaki kutoa. Nilikuja siku moja nikakuta mama amevitupa huko nje. Kuingia ndani kaleta likochi linafanana na yeye, linafanana na mimi. Amen. Lisofa limezunguka hivi, limezunguka hivi. Saa nyingine ndugu yangu unajikuta unapenda kitu hakifai. Una hela lakini ubadilishe hata pazia la nyumba. Una hela lakini hata ile TV ya mgongo unang'ang'ania tu. Tupa huko. Wape majirani. Fahari ya vitu vipendezavyo. Natangaza baraka hizi zianze kuingia katika mlango wako. Amen. Vitu vya zamani tuviondoe. Sema amen, amen. Kuna watu hapa tangu ile stuli waliopewa kwenye harusi zao wanayo kwenye nyumba hivi. Ile stuli, umepewa zawadi na kastuli. Na mpaka leo unako kastuli tu nakikalia. Unajua kakumbukumbu tupa huko. Tumbu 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 si tumbu tumbu. Kumbukumbu gani hiyo? Kale kakitanda walikuja nacho kwenye sikukuu ya sherehe ya harusi yako ndio unacho mpaka leo. Naona watu wanaweka kichwa chini wanajua ni kweli. Tembea kwenye maduka, angalia vitu vipendezavyo. Ndio fahari ya Mungu. Anasema sasa chukueni nyara ya fedha, chukueni ya dhahabu, chukueni ya vitu visivyo na uchafu. Pendeza. Vaa gauni upendeze, achana na ile gauni la zamani. Unajua nakapenda nakakumbuka nilitoka mbali. We, unakumbuka umaskini uliokuwa nao zamani? Tupa huo umaskini wako kagauni, nenda katafute gauni dukani. Usiingie kwenye mtumba tena, ingia kwenye special. Angalia laki ngapi hiyo? Laki ngapi? Laki ngapi? Laki ngapi? Kumbe unajizoesha kuchagua vitu vizuri na huna hela. Mungu anasema huyu tayari ameshaingia kwenye mpango wa kuteka nyara. Sasa fedha ingia kwenye mikono ya huyu. Lakini kama hauna hiyo mawazo, kama hautamani kwenda huko, Mungu hawezi kukuruhusu uteke nyara. Wivu wa Bwana wake ndani yako. Sema amina, amina. Kwani mimi sijapendeza hapa? Nimejiangalia asubuhi kwenye kioo nikamwambia wife, hebu cheki. Akaniambia uko poa, nikamwambia yes. Kitu kimoja aliniambia tu nyoa ndevu, lakini nikamwambia napenda ndevu zangu. Basi. Maana hataki nizeeke. Mke wangu hataki nizeeke, lakini napenda nionekane mzee kidogo. Kwa sababu nataka shikamoo za watoto. Lakini mama ananiambia nyoa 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 nyoa. Nikamwambia mama, najua unapenda nipendeze. Maana ni mpango wa Mungu, kila mtu anataka kitu chake kipendeze. Na hata na mimi nikamwambia, hata pale nikamwambia wife, hey, umependeza. Pale pale nimekaa nikamwambia umependeza, akaniambia asante. Nikamwambia safi. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akupe vitu vipendezavyo. Kuanzia sasa ukateke nyara. Ukachukue, Biblia inasema kachukueni, kachukueni.
Chukueni vitu vipendezavyo. Roho wa Mungu akupe hiyo nguvu ya kuchukua fedha, ukaone uwezo wa kufanya. Lakini haizi akakupa kama hujaenda kuangalia vinavyopendeza vikoje. Haleluya. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Ninajua ya kwamba sasa wivu wa Bwana unaanza kutembea katika nchi ya Ninawi. Saa hii kila muovu anaenda kupigwa, Roho wa Mungu anaenda kuteketeza vitu vya uchawi vilivyozuia baraka zako. Alafu Mungu anakuambia usikimbie. Kukimbia maana yake sio kukimbia kwa miguu. Kukimbia maana yake akili yako haitaki hivyo vitu. Akili yako haipendi kuwa na nyumba nzuri. Akili yako haipendi kuwa na gari. Sasa mimi nimezoea maisha msoto bwana, haleluya. Mimi sitaki kuzoea msoto. Nataka na mimi nikae kama wengine wanaoendesha gari nzuri, na mimi nikae pale, nifungue muziki mle ndani, nisikilize muziki wakati naendesha. Wakati huo huo kamke kangu kamekaa hapo, naye anasikiliza kamuziki. Wakati huo huo kama kuna kajoto, tunakafungua kahewa kabaridi, tunaendelea vizuri. Wewe unakaa tu kwenye unajua ndugu yangu waliobarikiwa wamebarikiwa, sio mimi bwana. Mimi nimeandikiwa kusota. Hakuna. Mungu hajakuandikia kusota. Sema amen, amen. Mungu ametaka uteke nyara. Wapagani wameshika vitu vizuri, wewe unasema Mungu amekuandikia kusota. Haiwezekani. Wewe unaosema hayo ndio wale wanaokimbia. Mungu anasema simameni, teke nyara huku. Haleluya. Mimi ningeumbwa mwanamke, mngekoma humu ndani. Jinsi ambavyo ningevaa, jinsi ambavyo ningeingia humu ndani kwa mikogo mpaka munione. Lazima nivae vile viatu vya nyoka usinigonge. Mimi unavaa mwanamke unavaa raba. Unavaa kile kitu kile hivi. Kwamba nyoka atamgonga uzao wa mwanamke kisigino, unanyanyua kisigino juu, hasikugongi. Kanisa na nakanyaga mpaka msikio humu ndani. Sasa wewe unakuja tu kama mtu ambaye teka nyara vipendezavyo. Sema amen, amen. Pendezeni wa mama, vaeni vizuri, vaeni kwa kuringa, vaeni na mtoke, waume zenu waone raha, mnapendeza. Sasa paka mwanamume anakuangalia hivi anasema, mama tangulia kanisani mimi nakuja. Maana naogopa kwenda na wewe upendeze. Na akikupa pesa, wale uangalie taku kavae vizuri, jipake mafuta mazuri. Mungu anapenda fahari ya vitu vipendezavyo. Na nyinyi wadada mpendeze. So unakaa dada una miaka 25 unakuwa kama mama mzee. Pendeza. Wanaume wakwambia wewe ujambo, unamwambia wewe shalom. So ujambo hapa. Maana lazima kuangalia ukipendeza ukosi mchumba. Kama upendezi mchumba utapewa wapi? Utaambiwa tu paka na mlevi. Utaanza kufunga na kuomba, Mungu nisaidie. Mungu anataka mkae vizuri manyumbani, mkitoka kwenye kazi zenu, mkae vizuri, mpendeze, fahari ya vitu vipendezavyo. Wengine kuna Wakristo wakiambiwa kutengeneza nywele wanafikiri ni anasa. Oh, hivyo vinatoka kuzimu. Umesikiaga kuzimu kuna biashara? Umesikiaga kuna kiwanda kuzimu? Si hata mimi ningeenda kutafuta kazi. Kazi ziko hapa. Magufuli anasema tufanye kazi hapa. Kuzimu hamna kazi, maandiko yanasema. Vinatoka kuzimu wapi? Haleluya. Sema amina, amina. Hakuna kitu kinachotoka kuzimu duniani, hakuna. Viwanda viko hapa au China au India au Amerika. Haleluya. Sema amina, amina. Pendezeni. Na mwangaliaga mzee Matias, nafurahi. Huwezi amini ni mzee ana miaka 70, utafikiri ana miaka 38. Anapiga kakoti kake, kanyosha, kapiga na pasi, kapiga na tai. Kawapita vijana wengi tu hapa ndani. Vijana wengine hapo wameshaonekana wazee kuliko mzee Matias. Kisa mzee anajua kupiga fashion. Kama umekaa na kijana yote mwangalie hivi, alafu usimsemeshe. Ujue mzee Matias ni kiboko yao. Haleluya. Roho wa Mungu ananiambia unaenda kufanikiwa, unaenda kuchukua fahari ya vitu vipendezavyo. Kama ni maisha yako na nyumba yako, lazima tuone fahari tunapokuja nyumbani kwako, tuone watoto wako, tuangalie kazi yako, jinsi Mungu anavyoibariki unavyoteka nyara fedha. Haleluya. Huu ndio wivu wa Mungu, natamani uanze na wewe katika maisha yako kuanzia sasa. Roho wa Mungu aende na wewe, na huo moto ukaanze kuingia kwenye wale wanaotumia uchawi. Nilikuwa hapo Kisii Kenya, Miaka nafikiri 15 iliyopita au 20 kama sikosei, tulienda kuhubiri Kisii. Nilikuwa na Pastor Jeremia Obedi. Tukamaliza mkutano tukaondoka. Lakini niliongea maneno haya haya kwamba Mungu anaenda kuwanyang'anya wachawi. Tulipoondoka hatukujua kitu chochote kilichoendelea. Mwaka uliofuata, haleluya, mwaka uliofuata tukaenda tena, mchungaji akasema njoeni, kuna mambo Mungu ametenda sio ya kawaida. Tukarudi kufanya mkutano. Tulipokuwa kwenye huo mkutano, sijui kama tulikuwa na nani, tulikuwa na Bubujiko pia kama sikosei, kwaya ya Bubujiko. Tulipokuwa kwenye huo mkutano, kabla mkutano hujaanza, tumefika tu, mchungaji akasema tumeanza maombi, serikali imefunga mkutano, haitaki tena mkutano. Akasema hapana bwana, jukwaa liko uwanjani, haiwezekani, lazima tufanye mkutano. Tumetoka mbali mpaka Kisii, na ni Kisii mbali kabisa huko Kenya. Tukalazimisha mkutano. Nilipokuwa nimeambiwa town council imesema hakuna mkutano, mimi nikalazimisha mkutano upo. Tukafanya mkutano tukamaliza. Jumapili sasa tumemaliza mkutano, ndio tunaingia ibada ya Jumapili asubuhi kanisani, siku ile ya mwisho ya mkutano. Sauti ya Mungu akaniambia kuna mchawi ameingia, wameingia kanisani, mkamate. Sasa mchawi ameingia, na mimi sijawahi kukamataga mchawi kwa namna yoyote. Ameingia kanisani, mkamate. Ile madhabahu ya ile kanisa ni kubwa kama hii, na mimi niko peke yangu kule juu. Mchungaji mwenyeji yuko hapa kwenye viti vya hapa mbele, na Jeremia Obedi yuko hapa, mhubiri ninatoka naye Tanzania. Kanisa hilo kanisa haliweki watu juu, kwa hiyo ni mimi peke yangu niko pale. Ghafla akaanguka mtu. Kwanza nikamwambia mashemasi, fungeni milango ya kanisa. Nilikuwa najua watatoroka. Kumbe Mungu anapokamata mchawi, hata kama milango imefungwa anakamatwaga tu. Amen. Nikashangaa mtu anaanguka kule madhabahuni. Sijui ametokea wapi. Kaanguka chini po. Mwanamume ana mkoba. Amebeba limkoba lake. Na kwenye huo mkoba kuna vitunguri vingi tu. Alafu analia anasema unaniua, anajitupa tupa hapo chini, nakufa. Na mimi kidogo nikashtuka, akasema ametokea wapi? Sijawahi kuona. Lakini nikapata ujasiri, mmoja wa wachawi ni hawa. Na Mungu aliniambia wako 12. Wamekuja hapo kukuua, walikuwa wanakuja kuniua mimi. Nikamshika yule koo. Sasa nimepata nguvu kwamba ni wachawi. Kwa jina la Yesu, sema wewe ni nani? Akasema mimi naitwa Mohamed Hussein. Alipokuwa anaongea, anaongea Kiingereza. Ile lugha anayotumia ya Kiingereza ni ya Kinigeria. Nikamwambia umetoka wapi? Akaniambia nimetoka Abuja, Nigeria. Umekujaje hapa? Akasema nimekuja na nguvu za uchawi. Wewe ni nani? Akasema mimi ni mmoja katika wachawi wakubwa wa Nigeria. Umekuja kufuata nini? Akaniambia nimekuja kukuua. Kwa nini uniue? Naongea na watu wanasikia. Mmoja kukuua kwa sababu mwaka jana ulikuja hapa Kisii ukaharibu nguvu za wafanyabiashara wanaotumia nguvu za uchawi. Uchumi wao umeanguka, umeenda kwa walokole. Sasa wamekuja Nigeria kuniomba nije nikuzuie usije. Tumekuletea ajali njiani, hatujakupata. Tumezuia mkutano, umefanya mkutano. Sasa tumeingia kwenye ibada ili tukue, tuko 12. Jeremia na mchungaji mwenyeji wakakimbia kule mlangoni. Wao ndio walikimbia, washirika hawajakimbia. Mchungaji akasimama kule nje na Jeremia. Tena Jeremia ananiambia kabisa, na mimi je? Anamuuliza yule mchawi, na mimi je? Akamwambia wewe nilikuzuia, nitafuta nikuue siku nyingi. Mchungaji mwenyeji anaitwa Ken Nyarieko, naye akauliza na mimi je? Akamwambia na wewe nitakuua tu. Sasa kitu alichosema ni kile ambacho nawaambia hapa, kwamba Mungu alienda kwenye nyumba za matajiri wanaotumia uchawi na akapiga kule katika nyumba zao, alafu akaachilia baraka zije kwenye nyumba ya watu wa Mungu. Na nawaambia kutokea hapo, sidhani kama tulirudi tena Kisii, lakini kanisa lililojengwa Kisii la huyo mchungaji ndio the best church Kisii nzima. Kanisa zuri kuliko kawaida. Huyo pastor ananiomba kila leo niende, lakini sina nafasi.
Ngoja nikwambie hivi, na mimi nasema hivi, na nyumba yako utakayojenga ni nzuri kuliko watu wengine, na ile kazi unayofanya itakuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ni fahari ya Mungu kukubariki, ni furaha ya Mungu kuona unaendesha gari, kukaa nyumba nzuri, unashika utajiri, na watoto wako wanalala vizuri, wanakula vizuri. Na uona wivu wa Mungu na moto ulao, vyote vinaenda sambamba kushughulikia maisha ya watu wanaokuchukia. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama pale ulipo. Nyanyua mkono mmoja juu, sema asante Yesu. Leo nimejua unanipenda. Wewe ni Mungu mwenye wivu. Hautaki kunipoteza. Hautaki kuniacha. Uliweka agano na mimi, hautaniwacha. Uliweka agano la kunibariki, nami nimebarikiwa. Sintakuacha Yesu. Nitakupenda kwa moyo wangu wote. Siku zangu zote nitakutumikia. Nitakutumikia. Asante Yesu. Kila adui yangu ashikae nguvu za uchawi ili kuzuia mafanikio, naomba moto ulao ushuke sasa kuteketeza kazi za ibilisi. Na kuanzia leo nitateka nyara katika nchi hii fedha, dhahabu, fahari ya vitu vipendezavyo, akiba ya mali isiyoisha, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tulia kimya, nimshukuru Mungu. Roho wa Mungu, asante, maana umetenda kwa mwanamke huyu, umetenda kwa mwanamume huyu, kwa baba na kwa mama na kwa ndugu na kwa ajili ya binti huyu. Kila eneo la uchumi wake umelibariki. Nami natangaza wivu wako uanze kutembea na watu hawa ili kuharibu kazi za ibilisi popote katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.